Kadri unavyochelewa kufanya maamuzi juu ya jambo fulani, ndivyo hamasa ya kufanya hilo jambo inapotea kabisa. Sasa hivi tuko mwezi wa kwanza, mwishoni kabisa wa mwezi huu. Kuna watu walipanga, mimi mwaka huu Januari hii nitafanya hiki na hiki. Kuna mwingine alikuwa na malengo yake kuhusiana na labda mimi nitafungua biashara, sasa hivi nitaongeza masoko, nitaangalia wateja wangu nitawapataje na vitu vinavyoendana kama hivyo. Ndio tumeuaga mwezi vote, yani bado siku moja tu almost tumalizane na mwezi. Mpaka sasa hivi umefanya nini? Umeongeza nini? Unapunguza nini ili uweze kufanya mambo yako ya kifedha yaende vizuri? Hakuna siku yoyote, hakuna siku yoyote fedha itajitosheleza, muda utajitosheleza, rasilimali zitajitosheleza. Hakuna, bali ni wewe unaamua katika hichi nilichokuwepo nacho, huu muda wote tuna masaa 24, katika haya 24 cha muhimu ni hiki, kisichokuwa cha muhimu ni hiki. Kwa hiyo nipunguze muda kwenye hiki cha muhimu, kisichokuwa cha muhimu na niongeze kwenye kitu cha muhimu, ili upate uchumi ulio bora, ili upate maendeleo na mafanikio kwenye kitu chako unachokifanya. Anza kufanya sasa. Ile mipango, mikakati, tunasema zile mbinu ambazo ulijipangia mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, kati unaanza ukasema huu mwaka nataka uwe kitofauti, uwe bora, ndo uanze kufanya sasa hivi ili huo ubora uweze kutokea. Hakuna muda, hakuna muda isipokuwa muda unajitengenezea wewe mwenyewe. Hakuna fedha inayotosha isipokuwa fedha iliyopo unaibudget ili itoshe katika mahitaji yote uliyokuwa nayo. Na hiyo ndiyo Dunduliza ya leo. Anza sasa, fanya sasa ili uweze kukuza uchumi wako uwe bora zaidi ya jana yako.
Asante sana PBZ Bank kwa kudhamini kipengele hicho hapo.